Una mahusiano na Ahmed Ally?
Hapana kabisa,
Kabisa. Nimeambiwa hata sasa hivi bado mna mahusiano.
hatujai kuwa na mahusiano,
Lakini hit and run zipo. No strings attached. Yani you can sleep together, but kila mtu ana mambo yake.
hakuna chochote kile,
Friends with benefit.
yaani ni urafiki tu.
Ndio huyo with benefit, right?
Na
Muongo.
Baby Mary bana, lete simu yako tumpigie.
kweli, kwa nini nisemee?
Una namba ya Ahmed Ally?
Kaongee na
Usiongee chochote.
sawa,
Piga, weka loudspeaker.
Na atapokea.
Apokee, weka loudspeaker.
takuwa kashalala.
Hapana.
Mpaka muda anajua.
Hapana. Umeona he?
Ajue sasa hivi mama
Hapana.
Au yuko na
mkubwa
Ndio maana
mke wake?
kashikilia.
nikisema maswali yake magumu mazito, Baby Mary, maswali yake.
Yuko na mke wake.
Ana mke Ahmed Ally?
Unaona?
Ana mke? Ana mke Onesmo? Au unajiongelesha?
Mbona naonaga anaposti vile vitoto vyake, ana vitoto vya kiume.
Ana watoto wa kike wa kiume?
Unaweza ukawa na watoto lakini huna mke. Akikuita baby umeisha ndugu yangu.
Hapana, hawezi, hawezi.
Tutaweka wapi sura zetu lavidavi? Hello? Ahmed.
Hello.
How are you?
Poa, vipi?
Mbona una sound so sexy kumbe kwenye simu kuliko unavyokuwa unaongea kwenye press?
Nishalala.
Umelala peke yako Ahmed au maana nasikia mara una mke, mara Baby Mary girlfriend wako, which is which? Me diva. Hata unavocheka very sexy.
Mm.
Kwa hiyo na ukiwa umelala sauti yako inakuwa very romantic.
Sasa kulala utafanisha na kulala kufanya hamasa.
Kwa hiyo basi ndo maana ladies love you. Yani ukiingia TikTok, yani wewe ndo ladies lover kabisa nambari moja.
We.
Umelala peke yako au una mke wako?
Si.
Umelala peke yako Ahmed?
Maswali yako bwana.
Asema umelala peke yako, hujalala peke yako.
Nimelala mwenzangu.
Na mwenzako yani maana yake una mke au ni girlfriend?
Mke wangu.
Oh. Mke wako anaitwa nani?
Mbona ghafla?
Na ndio huyo mke wako ambaye mna watoto wawili, Onesmo anasema vitoto viwili vizuri. Ndio huyo. Na say hi to wifey then.
Salamu zimefika.
Mpe kiss tusikie kama una mahaba nyumbani.
Awe,
Unakuja lini kwenye Lavidavi?
ukinialika
Anakimbia huyo, mwambie Onesmo ashaongea na
Unakimbia. Basi uje nani Ijumaa. Is it okay with you?
Ijumaa hii tarehe 30 itakuwa sio?
Yeah.
Ngoja tuangalie hapo.
Basi nakwambia kuna mtu mmoja hapa wa Yanga eti anasema Steven Mukwala anavaa very cheap. Ni kweli?
Yeye ndo anayemuuzia?
Eti ananunua nguo sijui wapi sijui wapi.
Achana nao. Mtu wa Yanga hawezi kukwambia jema la Simba.
Kwa hiyo unahisi mchezaji ambaye ni the most expensive katika kuvaa, going out and a dress up ile presentable yenyewe ni nani Tanzania?
Unajua hawa wachezaji mimi maisha yao ya nje siyajuagi kabisa yani. Yaani asilimia kubwa huwa nawaona kambini, na wakiwa kambini maana yake wanakuwa na uniform.
Okay.
Mechi ikiisha, wakiruhusiwa kwenda nyumbani, simuoni yoyote hapo mpaka atakaporejea tena kambini. Kwa hiyo kwa kweli mambo yao ya nje huwa siyajui kabisa. Hata sijuagi wanavaaga nini.
Labda kama anakuwa ni mtu wa mitandaoni, mtu wa kuposti posti hivyo, lakini kinyume na hapo siwajui kabisa.
Okay. Basi mtu mmoja wa Yanga anaitwa Caro katudanganya.
Yeah.
Caro si unamfahamu vizuri kabisa.
Karo.
Ana hips, anavaa vipensi.
Karo.
Wa Yanga.
Unajua watu wa nyuma mwiko siwafuatilii fuatilii sana.
Ahmed, Ijumaa unakuja, right?
Ijumaa, ngoja, kwa sababu Jumamosi tuna mechi, kwa hiyo ngoja niangalie Ijumaa itakuwa imekaaje.
Karibu sana Lavidavi, sisi tunakupenda humu ndani.
Mimi mwenyewe nakupenda pia.
Oh, thank you so much. I'm sending you a hug and a kiss.
Awe.
Mwah. Bye bye.
Lovey Dovey.